Hello, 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 good day. Yeah, ni good morning. Juu hapa kwetu bado ni usiku na by the way ni usiku wa manane. Sasa hivi ni saa 8 inaelekea ya usiku, lakini video nitawekea kesho asubuhi. Lakini kama mimi mnavyonijua, huwa napenda kutoa hizi video saa zingine, yani masaa kama haya, and I am so thankful to God. So how are you? Ni mko aje? Natumai mko wazima wa moyo na hata wazima wa moyo. Guys, ni vizuri kumfurahi, yani kusherekea mema ya Bwana ambaye ametutendea. I know he have done so marvelous in our life, so good thing in our life. We have a reason to smile. We have a reason to say thank you, Jesus, a million times. We have a reason to say, God, if it is not you, where could we have been? Bravo, bravo, bravo. Ribbon, inaitwa ribbon ama born again. You are born again. Saizi wewe ni mtoto ambaye amezaliwa. Karibu sana kwa nyumba ya Mungu, karibu kwenye dunia mpya, karibu kwenye dunia ya upendo, karibu kwenye dunia ambayo utaona mazuri. Matunda yako itakuwa matunda mazuri, matunda ya amani, matunda ambaye haitawahi isha kwa garden yako. Bravo, matunda haitawahi isha kwa garden yako. We love you so, so very much, Bravo. You are so young and amazing guys. Amazing guy. Mpaka unanifanya niongee English. Anyway, ninasikia nikiwa na furaha sana. Najua nimelia machozi mengi. And I am so thankful to God. Nimekuwa kwa kweli kwa miezi mingi sana. And when I said one on one with the Bravo, that was 3 months ago. I said one on one with the Bravo, and I wish and I pray to God that I will have one on one, like face to face. I hope that one will happen one day, because when I had nini one on one na yeye, ilikuwa ni wakati nilikuwa nimeonyeshwa na the Holy Spirit of God. Na Bravo, let me tell you, hii ni a very beautiful chance God have given you, and I hope that hautapoteza hii chance. Juu ukipoteza tena, nakwambia wewe utanyurio. Wewe utanyurio, maanake hii ni chance umepewa na God. But I believe now you are in a better place, that you are not going back there to the devil. You are not going to bow down to anything. Saizi, yani ile furaha tuko nayo, wacha niseme furaha niko nayo. Furaha niko nayo na furaha watu wako nayo. Kuna watu wamefurahi sana na kuna wenye bado wako negative, but Bravo, don't worry about negativity, because right now there is something good God is going to do in your life. Na wewe utapendwa, upendeke dunia yote mzima in the name of Jesus. Na wewe utaokoa watu wengi sana. Kuna watu wengi wataokoka kwa sababu yako. Kuna watu wengi ambao uliacha kule msituni, watu wengi ambao walikuwa wanakutegemea wewe, they are going to get saved. There is a reason why Mungu amekupea hii chance. There is a reason why Mungu amekupea nyakati nyingine ya kuwa katika yani uwepo wa Mungu. You know, I don't know what I can say. Yani nasikia tu furaha ndani ya moyo wangu. Manake ninajua many souls wanakuja sasa kwa nyumba ya Mungu. Watu wengi wanakuja kuokolewa. Watu wengi wanakuja kuokoka. Yes, saa zingine huwa ninaongea mnadhania maybe I'm just talking, or maybe I am just like, I'm just like talking because I want to talk. But some other things I talk it spiritually. Yes, I talk it spiritually. And I'm so very happy because when I had the name Paulo, and today Senior David akasema abadilishiwe jina kutoka Bravo to a newborn, another name. And mtumishi wa Mungu Apostle Elijah, ama anaitwa Pastor Elijah, akasema huyu ni Paulo. Yes, because that is what I had, and I had it very clearly. I had it very clearly yesterday. Na nikasikia Paulo, Paulo, Paulo. Na nilimuona akiwa yani mtu mkubwa sana, mtumishi wa Mungu. Na nikamuona akiwa na nguo ya jeshi, akiwa ameketi. Unaona hapo hapo mahali amekalia leo hivi, alikuwa ameketi hapo na nguo ya jeshi. Nguo ya nani? Nguo ya jeshi. Akiwa analia.
Akiwa analia na akisema yale maneno ulisikia, yani niko wapi? Where was I? Why did I? Yani like ile kisungu yake ni vile siwezi nikai nini, nikai hamati, inaitwa kuhamatic, eh? Yani sijui, eh? Lakini niliona akisema like nilikuwa wapi? Vile tu mumesikia akisema leo. Those are something God showed me yesterday. Yesterday, is it yesterday or yesterday ama something like that. But I'm so thankful to God. Watu wangu, mimi Team Strong, mimi najua nyinyi wote mumefurahia sana. It's so amazing. Oh my God. Even me, I feel like I don't know if I want to cry or I want to call the name Jesus how many times to just thank him. Manake hii ni, yani hii ni roho moja ambayo imekombolewa. Roho moja imekombolewa, imekuja kwa Kristo. Na kuna roho nyingi zinaenda kukombolewa. Mtarudi hapa kwa hii video one day. That was 3 months ago, one on one with Bravo. And God did it. And now, God is going now to bring all those lost soul. Manake ni wengi sana wamepotea. Wako pale. Na saizi usisahau, wanamwangalia Bravo. Wanasema, Guy, huyu ni bosi wetu, ameokoka. Ameokoka, bosi wetu, akaokoka. We want him. We want to be like him. Kama ameokoka, sisi tunafanya nini hapa? Wote wataokoka kwa jina la Yesu Kristo. So Bravo, we love you so much. Karibu sana kwa nyumba ya Mungu. Na naomba tu watu wote Team Strong, mimi nitajipea muda wangu hata kama ni every day, tuchangishe ile kitu tutachangisha. Mimi najua tujachangisha kitu mzuri. Kama leo hakuna mtu alichanga kabisa, hata shilingi moja, hata ndururu. Jana at least kulikuwa na watu walichanga 100, 200, nini na ikafika ile ilifika. Huwa mimi sipendi kuambia sana, but nasoma majina yenu alafu naitandika wapi pale kwa mitandao. So mimi naomba tusaidie huyu kijana wetu. He is now our family. He is now our son. He is now yani tumebarikiwa na kijana mwingine ndani ya nyumba. So huyu kijana tusimtupe, tukae na yeye, tumuangalie vizuri, naye Mungu atatubariki. Because yule yote ambaye anasimama na huyu kijana na aweze kumunini, aweze kumuonyesha ile upendo, mtaona hata nyinyi vile Mungu atawapea upendo. You never know, you never know what you are doing. I told you wakiwa pale ama wakienda Tanzania ama wakiwa Tanzania, there is something I stood with every day and I said, yani vile mnapowatolea, wanapokombolewa na nyinyi mnakombolewa na watoto wenyu wote. Kile kitu ambacho mnajitolea kila siku kila siku. Hivi hii safari ya Zanzibar ilikuwa si safari rahisi. Ilikuwa ni safari ilikuwa na majanga mengi, kulikuwa na vita nyingi sana, lakini Mungu akawa mshindi, Mungu akawa muweza, Mungu akawa yani ni Mungu ambaye anaokoa na Mungu anatenda. So that is God we are still praising to God. That is God we are still saying, God, we need to see you even more than what we are seeing now. Yes, we need to see him more than that we are seeing him now. And that is what is going to happen. So watu wangu, tusimame na yeye, tusikose kusimama na yeye, kwa sababu huyu ni kijana wetu sasa. Huyu ni kijana wetu, na huyu kijana atakuja, ataoa bibi mrembo sana. By the way, he will be so loved. He will also love. He's that guy who is a family man. Let me say, I don't know him, but I see he's a family man. That he's a family man who will take care of his family, who will love his family, who will show his family that he's there for them. And that is my prayer, Bravo. Paulo, Fauro, that is my prayer. Mungu akupee bibi. Yani bibi, bibi na nusu. Bibi mzuri, bibi wa kupendeza, bibi mtatembea na yeye kwa safari, bibi mtabarikiwa na yeye na watoto, mapacha, inaitagwa yani wale watoto watatu wanakujaga mara moja, mpaka usahau yale yote miaka, yani ile miaka yote umepoteza kwa mashetani, utakumbuka kwa Mungu tu ndio kuna kuwaga na raha. Yani huyu Mungu atakukumbuka, akukumbuke tena na tena na tena na tena. So you are not going to suffer anymore. You are not going to suffer anymore. We are here as your family. Na Mungu anaenda kukubariki. Kwanza atakubariki na mtoto wa kijana. Ndio ujue huyo mtoto wa kijana anapokubariki naye umlee kwa njia mzuri, asiwahi ingia kwa ile njia uliingia.
Wale watoto wako wasiingie kwa ile njia ambao umepitia, tunakuombea. Yani watoto wako wawe watoto wa baraka, watoto wako uwalee kwa njia ya Mungu, maanake wewe ni mtumishi mkubwa sana. Utatumikia both serikali na utatumikia Mungu. Bravo, utatumikia Mungu. Na hiyo jina umepewa ni prophetic. Yeah, it is a prophetic name. It is not just a name. It is a prophetic name, Paul. I don't know how I will pronounce it. Niliwaambia jana hapa nini kwetu tunasemaga Paul, yani like P na ile A na ile ya ile umlaut alafu L, Paul, you know. And that name kwa Kikuyu tunasema Fauru, na kwa Kizungu tunasema Paul. And you need to be called Paul because kizungu yako na your class, you need to be called, oh Paul, how are you Paul? Yeah, zini Paul. Yani nakwambia we ni mtu mkubwa sana. Mtu mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. God is going to amaze you with the everything, everything that is good in your life. Yes, usiyakumbuke yale ambaye uliyatenda. Kumbuka sasa mema tu ya Mungu tu peke yake. Manake ulipomuita Mungu, ulipotamka kwa mdomo yako na ukasema you want to receive Jesus Christ as your savior, Mungu mwenyewe hakukuja kwa wale wasafi, alikuja kwa watu wenye dhambi. Na umesema kwa mdomo yako, haujarashimishwa na mtu, wewe mwenyewe umesema I want to receive Jesus Christ as my savior. Na ujue kwa Mungu ile kitu utaanza kupokea sasa hivi, hiyo kitu utaanza kuipokea na hakuna kitu hata moja kitapotea kwa maisha yako. There is nothing, nothing, nothing that will lose from your life. Kila kitu utaanza kukipokea sasa hivi kitakuwa cha baraka. Iwe ni watoto watakuwa wa baraka, iwe ni biashara itakuwa ya baraka, iwe ni kazi ambayo utaenda kuipokelea itakuwa ya baraka, hata kama ni hiyo kazi yako. Juu niliona umevalishwa mavazi ya kijeshi, itakuwa ya baraka. Everything will be a blessing to you. And bravo, you are handsome man. Na ndio maana shetani alikuwa anataka kukutumia kwa njia mbaya. You are very handsome man. Na mimi nakuombea maombi mazuri sana. May God give you a woman that will love you for who you are, a woman that will respect you, and the woman who will give you blessing children in the name of Jesus. I will be here as your mother. As your mother, you know, ukienda kwa video nyingi huko kwa Senior David ama zangu, mimi nimekwambia I know I am not qualified to be your mother, but watu wengi wananiitaga shosho. And I am very happy because shosho is a blessing name. And kuitwa shosho inakuwaga baraka sana. Maanake niliwaambia nini ndio uitwe shosho ni kuonekana Mungu amekupea miaka nyingi mpaka ile inaitagwa ya bashishi. Miaka ya bashishi. Miaka ya bashishi. So bravo, we love you so much. Karibu sana. Karibu, karibu sana. Yani baka ninakosa word ya kukwambia like karibu, ama nakosa word ya kusema how should I even welcome you. I wish we wapesi watazamaji tungekuwa karibu tukupee hug, tukwambie tunakupenda sana na karibu sana, karibu sana, karibu sana. Welcome, welcome love. Tunasema yani zile woo! Zile kisi za mbali tunasema welcome, welcome to the kingdom of God. Yes. And then wale watu wote mkumbuke kwanza, Bravo mwenyewe kweli hakupenda kuingia katika ile hali ambayo tumempata nayo ama ambayo tulimjua nayo saizi. Ye mwenyewe mumeona mwenyewe, hata ye mwenyewe anashindwa alikuwa wapi, ni wapi huko alikuwa ameenda. Anashindwa, where was I, where was I, what was I doing there? He don't even understand. Wacheni niwaambie kitu moja. Ujue hizi tumbo zetu hizi mnazoona hapa, hizi tumbo zetu, hizi tumbo zetu, usiwahi mchekelea mtu kwa sababu wewe hujafika pale ama mtoto wako hayuko katika ile hali. Hizi tumbo zetu zinaweza beba wazimu. Hizi tumbo zetu zinaweza beba magaidi. Hizi tumbo zetu zinaweza beba president. Hizi tumbo zetu zinaweza beba prime minister. Hizi tumbo zetu zinaweza beba queen. Hizi tumbo zetu zinaweza beba prince.
Na king, zinaweza beba watu wakubwa sana duniani, mabilionea, zinaweza zikabeba watu. Yani mtu mkubwa ambaye anajulikana, zinaweza zikabeba models. Hizi tumbo zetu tu, hizi ni tumbo hizi ambazo zinaweza zikabeba watoto wa aina zote. Kwa hivyo wakati wote nashukuru Mungu sana, sijawahi sema Bravo auliwe. Kuna maombi tu nilikuwa ninaomba maombi, na ile 3 months ago nilisema nilimuona anapewa another chance. Another chance. Hata alikuwa analilia saidia anasema, "Woi, I wish I had Malaika. I wish I had what Malaika was saying." Cause I saw him crying, but now he is there. So msimulaumu wenye walikuwa na mlaumu, msamehe, kwa sababu unaweza kuwa na mtoto wako kama vile nimewaambia masiku nyingi 3 days, from 3 days ago. Hiyo tumbo yako unaweza kuwa bado hujazaa, haujui utazaa nini. Kwa hivyo huyu kijana msameheni, mpendeni kama vile mnaweza penda watoto wenyu, ama vile unavyopenda, unaweza penda brother yako, kwa sababu haujui utazaa nini. Alafu watoto wenyu mnawaombea, kwa sababu wanapo grow, juu Bravo unaona amelewa vizuri, ni mtu anaongea kizungu kizuri. Mimi hata sijui hiyo kizungu hata ninaweza itoa wapi. Sijui kabisa. Singemenya. Sasa angalia Bravo amesoma vizuri, amepelekwa masomo mazuri, anaonekana ni kijana ambaye alilelewa vizuri. He's a very humble guy and a very calm guy, but alienda akakutana na nani? Na marafiki wabaya. So nyinyi pia mnaombea watoto wenyu, hamjui wanaenda kukutana na nani pale nje. Watoto wako anaweza kuwa saizi yako na miaka 5, awe na miaka 10, bado hajakomaa kwenda kujikalisha ama kujimudu kimaisha. So haujui akifikisha miaka kama ya Brayo, ya Bravo, ya nani, ya Paulo, miaka 14 na 24 ama something like that, ataenda kukutana na kina nani? Sa hiyo hautakuwa na control, but you can control it now by forgiving this young man and praying for him every day, and we support him because I know he's going to become great. Yes, he's going to become great. And when he becomes great, who is going to be proud? He's going to be, who is going to be proud? It is we are going to be proud. Hata mama yake mwenyewe akimuona leo hivi, labda hata yeye amekuwa akiuliza mwana wako athire kũ? Where went my child? Saizi amuone mtoto wake amerudi. So hiyo itakuwa sifa kwa Mungu na shukurani itakuwa wapi? Kwa Mungu. So that is the prayer we are praying, is a prayer we are telling God to lead this young man. Ndio mahali Mungu sasa hii amemfikisha aweze kutembea salama kwa njia za Mungu, hata anapotembea mashetani wasimpate. So hii dhabihu ikiweza kutosheka, ni vile mi mwenyewe sijakaa vizuri nowadays. I have so many things in my head. I would love to set this man free. I would like and I would love. But kidogo niko nayo na changa, mkichanga Team Strong, and then tunaiweka pamoja, tunaituma pale hivyo, ikiongezewa pamoja na ile ambayo inachangwa pale kwa senior. And the senior, my bro, please jaribu kuja life every day. Na usiwahi ogopa watu watasema nini. Juu hii ni mission yako Mungu alikuita. Ukisikiza watu, utaacha calling ya Mungu kwa sababu ya watu. Ujue wewe ndio utapigwa kiboko. Yes, si watu. Watu wanaweza kukupotosa. So come every day kwa live stream uweze kunini kuchangisha hiyo dhabihu itoshe, ndio huyu mtoto wa watu asiweze kurudi pale. Na sisi hiyo ndio itakuwa furaha yetu sisi wote. So watu wangu, hata kama ulikuwa nini kichwa yako umeangalia huko unasema shingo upande, unasema no, I'm not going to give anything. Jaribu hata kama mtamtolea kakitu ndio aweze kuitwa mtoto wa Ngai. Ndio asiweze kurudi pale hivyo. It is our happiness to see Bravo also happy and tunamuona akicheka. Yani hata yeye mwenyewe anakusoma majina yako. Mwenye alikuwa pale hivyo anasema, you know what, omba omba, senior omba omba. Leo hivi anaamini senior si kuomba omba, anaomba ombaga. He's a child of God ambaye anajaribu to save life, and now that is another life saved. Watu wengi saizi wako saved and now they are serving God. Angalia kwa mikono ya nani? Ya Senior David. Niliwaambia mtoto wa Mungu apoteagi. Mkiniona nasimama na Mike bro, I know what I mean. God bless you.